Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kwa ufupi kuhusu ahkami almar'ati fi salati aljumaa, kuhusu hukumu au ahkami za mwanamke juu ya kusali sala ya Jumaa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kwamba almar'atu laysa alaiha jumaa, mwanamke kwake yeye hana ulazima wa kusali sala ya Jumaa. Aljumaatu min sha'ni rijali fatusalli dhuhra arba rak'ati idha kanat muqimatan wa rak'ataini idha kanat musafira wa laysa alaiha jumaa. Mwanamke kwake yeye atasali sala dhuhuri tu raka nne ikiwa ni mkazi wa pale, na atasali raka mbili ikiwa ni msafiri, lakini kwake yeye hana ulazima wa kusali sala ya Ijumaa. Innama aljum'atu fi haqqi rijali faqat, hakika sala ya Ijumaa ni kwa upande wa wanaume tu. Lakini pamoja na hivyo, lau hadarat ma'a rijali wa sallat aljum'ata ma'ahum ajza'atha kama kana ba'dhu an-nisa'i yusallina ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kama atahudhuria na atasali sala ya Ijumaa msikitini, basi itakuwa sala hiyo ya Ijumaa ishamtosheleza kwake yeye, kama ilivyokuwa baadhi ya wanawake walikuwa wakisali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Jumaa, na ikawatosheleza. Idha salat almar'atu ma'a almuslimina aljumaa ajzaatha ani dhuhur, atakaposali mwanamke pamoja na Waislamu sala ya Ijumaa, basi ishamtosheleza sala hiyo na hatosali sala dhuhuri tena. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba miongoni mwa shuruti au mambo yanayomlazimikia Muislamu kusali sala ya Ijumaa ni kwamba jambo la kwanza, arrajulu au albaligh, awe mtu ambaye kashabaleghe. Kwa hivyo tajibu salatu juma ala albaligh, kwa yule ambaye aliobaleghe. Kwa hivyo halazimiki mtu ambaye ni mtoto na hajafikia umri wa kubaleghe. Jambo la pili, arrajulu ni mwanamme. Kwa hivyo la talzamu au la talzamu almar'a, mwanamke halazimiki kama tulivyotangulia kusema, kwani almar'atu la yalzamuha alkhuruj lisalati jumaa bal la yusannu fi haqqiha, kwake hana ulazima kutoka akenda akasali sala Jumaa, bali hata kwake si sunna, bali kuitekeleza sala hiyo akiwa nyumbani huwa aula, ni bora zaidi, kwa vile qad yusahibuha khurujuha lijami min ikhtilati wa mururi birrijali hali dhihabi wal iyab, kwani atakapotoka anaweza akakutana na wanaume na au mkusanyiko wa wanaume kwenda kurudi anapokwenda msikitini, na hasa katika zama hizi ambazo qallat fiha ihtisham, heshima imekuwa chache na ndogo sana, inda kathiri min alfitiyani waniswan, mbele ya vijana na wa kiume na wa kike. Lakini kama atahudhuria na ataepukana na mambo ambayo ushawishi ya mkusanyiko, na vile vile akajiepusha na mambo ya uturi, kujitia nukato na kujitia mafuta na kujifukiza, na vile vile akajiepusha jambo jingine vile vile na Na stara, akawa katika stara yake kamili na hijabu yake satir yenye kumstiri, hapo itakuwa bila shaka hakuna tatizo lolote. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni baadhi tu ya ahkami ya mwanamke, na kama tulivyozungumza, akiwa atasali pamoja na jamaa Waislamu msikitini, atasali kwake yeye rakaa mbili ikiwa amehudhuria msikitini na kusali na wenzake Waislamu. Ama ikiwa atasali nyumbani mwanamke, taban atasali raka nne sala ya dhuhuri, na ikiwa ni msafiri atasali raka mbili kwa kupunguza sala hiyo yenye raka nne. Ndugu zangu Waislamu, tutosheke na haya insha Allah. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.